Kwa sasa ningependa tumpigie huyu mwanadada ambaye anaitwa Sharon.
Sharon.
Tueleze mambo yake pale, nini ilitokea kati yake na mme wake, na tuone vile wataweza kupatana. Kwa hivyo naomba Sharon, mahali ulipo pale, hebu shika simu yetu ili tuweze kuzungumza na tuone vile tunakusaidia ili uweze kupatana na mme wako ambaye anasema anaitwa nani yule? Koech.
Jamaa anaitwa Koech
Koech Elikana Musa, na majina matatu.
Musa.
Kwa hivyo yeah, Sharon, good morning.
Hello. Good morning.
Habari asubuhi, uko salama?
Niko salama.
Hebu tuambie eti nini ilitokea?
Ilikuwa ni mwaka huu tulikosana na ni last year tulikuwa tumezika mtoto mwezi wa 8, mtoto wa miezi 3.
Mm. Mm.
Sasa vile tulizika mtoto, baada ya hapo mambo ilikuwa rahisi kwangu.
Mm.
Sasa hiyo mwezi wa pili vile mambo haikuwa rahisi, nikaamua kujitoa, nikaenda nyumbani kwetu kwa madada zangu wenye wako wanaishi Eldoret.
Mm.
Sasa after kwenda Eldoret akapiga simu akaniambia nirudi, nikamwambia nipe muda kidogo, nikae na familia yangu at least, yani tu akili yangu itulie kidogo.
Mm.
Sasa baada ya hapo hivyo akatulia, kuja kupigianga simu kidogo kidogo, nikakuja nikapigiwa simu na rafiki yangu nikapata kazi Mombasa.
Mm.
Sasa hivi niko Mombasa na kazi yenye nilikuwa nafanya iliisha.
Mhm.
Sasa ndio nilikuwa nataka mnisaidie kunipatanisha naye kama ninaweza rudi kwangu. Juu nikimpigia simu nirudi ananizungusha zungusha tu.
Mm. Na shida kuu ilikuwa gani? Ni kupoteza mtoto ama shida kuu ilikuwa ni gani?
Hiyo wakati nilipoteza mtoto alikuja akaanza kisirani ya sasa, tukakaa kama miezi 3 hivyo, akasema ati mimi nimejidunga vitu zenye hata siwezi zaa mtoto mwingine. Sasa nikaenda hospitali.
Kwani mulijaribu kupata mtoto mwingine baada ya kifo cha mtoto wenyu?
Ilishindikana, ilikuja ikashindikana kidogo.
Lakini si mtoto umesema mmezika tu juzi juzi hapa ama baada ya kuzaa?
Tulizika last year mwezi wa 8, last year mwezi wa 8.
Oh, last year. Oh, last year kisha mkajaribu kupata mwingine.
Ikashindikana. Sasa hiyo pressure yote mimi nikaenda nyumbani kwa madada zangu Eldoret.
Mm.
Sasa after hapo hivyo ndo nikakuja nikapigiwa na rafiki yangu mwingine hapo kwa Mombasa huku hivi kazi, nikakuja kazi yenyewe sasa nimeifanya but iliisha.
Mm.
Sasa ndo nilikuwa naomba mnipatanishe.
Ulikuwa unataka kuona vile kama unaweza rudi kwake, eh?
Nisikie venye ataamua. Juu sasa venye nampigianga simu ako tu sawa tu, huwa ananisikiliza, anashika simu zangu.
Na mm.
Lakini sasa ukimwambia mambo ya kurudi ananiambia hiyo nimpe muda kiasi.
Okay, na umejaribu kutumia watu wa kwao ama labda marafiki, familia?
Yule nilikuwa namtegemea kama kazini yangu mwenye alikuwa anafanya naye alikufa hii mwaka pia yeye. Sasa hata hayuko huko Thika. Na brother yake naye sasa brother yake pia ni juzi alikuwa ananitukana. Sasa mimi naona tu brother yake ndiye anamchochea chochea na tu maneno asinirudishe.
Kwa nini huyu brother yake anakuchukia hivyo?
Mimi hata sijui, na hapo nyuma tulikuwa tu in good terms. Sasa sijui kwa nini ako hivyo, na alinitext kwa Facebook akaniambia ati mimi sifai kuitwa mama. Sasa nikauliza kwa nini ananihukumu hivyo.
Kwani kuna kitu fulani ulifanya?
Mimi sikufanya kitu kibaya, si niyo kutoka tu na niliachia ndugu yake mtoto, na mimi sikumwachia ati nimeenda milele.
Oh, uliachia huyu ndugu yake mtoto.
Sasa mtu anaishi ni kama kwake, kwa huyu ndugu yake sasa huyo mkubwa.
Mm. Kwa hivyo uende ikawa hiyo ndio labda ilikasirika huyo ndugu yake, ilikasirisha huyo ndugu yake.
Pengine ndio likasirisha ndugu yake.
Na huwa unawasiliana na huyo mtoto ambao uliacha huko?
Huwa nampigia simu kama sasa sana sana Jumapili ninaongea na mtoto.
Mm.
Na hata yeye mwenyewe huwa anaongea naye. Sasa hata juzi nikamjaribu imani yake, nikamwambia mimi niko mgonjwa na niko hospitali. Nikamwambia nitaka kuona kama ananijali pia. Sasa akanipigia simu akauliza kwani shida iko wapi, mbona niko hospitali?
Mm.
Nikamwambia tu nilipatikana tu kama nimejeruhiwa, kumdanganya danganya tu, na akaniambia usijali utapona. Hata siku ya kesho yake akapiga simu akaniuliza naendeleaje, nikamwambia tu niko sawa.
Mm.
Sasa nikimuuliza mambo na kurudi hataki hata kusikia hiyo sasa.
Mm.
Ananizungusha zungusha tu. Sasa ndo nilikuwa nataka kusikia msimamo wake uko aje.
Haya, basi shikilia hapo tumtafute na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Haya.
Usikate simu tafadhali, eh?
Sawa.
Haya, shikilia kidogo tu, baada ya dakika kama 2 hivi tuweze kumtafuta Bwana Koech. Bi Sharon anasema angependa aweze kurudi kwa ndoa yake Walikuwa wamekosana baada ya mvurugano pale. Koech alikuwa analalamika kwamba ni kama labda amejidunga vitu hawezi kupata mtoto mwingine baada ya kupoteza mtoto wao wa pili pale. Hebu wacha nimpigie Koech ili
Please enter your password.
tuone kama wataweza kupatana, wataweza kuelewana. Haya ni mambo ambayo hufanyika katika ndoa nyingi, especially kuhusiana na mambo ya watoto.
Thank you.
Unapata kwamba ikiwa
The person you have called is not reachable.
oh.
We have notified them that you tried to call. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Bora nashuku ni kama Koech amezima simu.
Please record after the beep. Press.
Nashuku ni kama Koech amezima simu baada ya kusikia patanisho. Wacha nijaribu tena ili ni confirm kwamba amezima simu, kwa sababu hiyo sidhani ni network.
Please enter your password. Thank you.
Sidhani kama ni network. Kama let's give it yes.
The person you have called is not reachable.
We, huyu ni kama amezima simu. Sharon, najaribu kupigia Koech na namba inasema the person is not reachable.
Yeah. Oh. Pengine basi ameambiwa ama amezima simu.
Labda amesikia akazima simu eh?
Amesikia juu sasa kwa kampuni zenyewe pia wanasikiliza Radio Jambo.
Ah, kwa hivyo nako kwa kampuni mashabiki huwa wanasikiza Radio Jambo. Wanasikiza patanisho pamoja eh?
Wanasikia Radio Jambo.
Huyo ameogopa, ameingiza baridi, lakini angeongea tu jamani, akupatia msimamo, kwa sababu wewe unasema unataka kusikia tu msimamo wake, kama anaweza kukupokelea urudi, ama ameamua kivingine eh?
Mimi nilikuwa tunaenda kurudi. Juu hata hivyo Gidi, hata before hivyo mimi mwenyewe nilikoseanga kitu nyingine hata sijaitamkia familia yangu, lakini mimi nilimsamea. Hiyo kabla mtoto akufe kuna maneno alitamkanga ndio sasa ikafikia mahali mtoto akakufa, ndio nikamwachia huyo mwingine, nikamwambia basi hata tafuna huyo mwingine pia.
Ni nini alisema?
Alisemanga hiyo wakati ilikuwa ni Friday na ilikuwa nipeleke mtoto clinic. Saa ilikuwa Thursday ndio tuaukie Friday. Nikamwambia huyu mtoto kidogo nifanye usafi, nikimalizia ndio nipike chakula jioni. Sasa akaniambia wacha alilie hapo hivyo akufe, tutaenda kuzika.
Ah.
Sasa Friday kupeleka kliniki mtoto akakuwa tu analialia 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 kidogo kidogo, madaktari wakasema kwa nini mtoto analialia hivi sana? Sasa mimi nikawaambia mimi saa sijui juu amelia tu hivi tangia nikitoka kwa nyumba. Sasa kufika hospitalini madaktari wakaniambia niende kwa daktari wa mtoto. Kwenda kwa daktari wa mtoto kufunua mtoto tumbo, akamwangalia kifua yake hapo ni kama ilikuwa ni pneumonia. Akaniambia ati pneumonia imekula mtoto, na mimi nilikuwa tu nimekanga mtoto vizuri. Sasa nashindwa hii pneumonia ilitokea wapi? Sasa kanini nikaambiwa niende medical kumlaza. Sasa kufika medical nikalazwa, kumpigia simu nikamwambia mimi nimeambiwa nilazwe na mtoto juu mtoto hayuko sawa. Hiyo wakati hiyo usiku akujanga akanitembelea hospitali, nikakaa tu hospitali peke yangu na mtoto. Kesho yake Saturday mtoto akakufanga. Sasa mimi nikakumbuka tu hiyo mdomo yake alitamka hivyo, lakini hiyo yote nilimsamea jibu.
Kwa hivyo hayo mambo ambayo alitamka bado nakumbuka mpaka wa leo.
Bado nakumbuka, na isitoshe bado nilimsamea tu kwa sababu hiyo mimi nilimwambia tu anishikie mtoto, mimi nifanye usafi na baada ya hapo mimi nipike chakula. Akaniambia wacha alilie hapo hivyo akufe, tutaenda kuzika.
Eish. Na labda nikuulize tu, kabla mzike mtoto mlifanya postmortem kuweza kujua chanzo cha kifo cha mtoto?
Sasa hapana, ilibainika tu amekufa juu ya pneumonia.
Na labda nikuulize Sharon, ikiwa huyu ni mwanamume ambaye hata wakati ulikuwa hospitalini hakujali kuja hata kukutembelea, ilhali anajua mtoto alikuwa mgonjwa, na hayo mambo yote ambayo unasema amekufanyia, bado unataka kurudi kwake?
Sasa Gidi ni venye mimi sasa nilimwachia mtoto wangu huko mwingine, na mimi sasa saizi sasa tunaweza sema ati kuna penye naweza enda juu mamangu mwenyewe hayuko nyumbani kwake saizi, ako Nairobi anajitafutia maisha yake pia. Hivi kwetu ndugu mwenye anaweza saidia saizi mamangu hakuna, na sisi tu wasichana tu kwetu, na pia dada yangu mkubwa sio kwake, hayuko kwake.
Yeye pia ameachana na bwana.
Yeye aliachana na bwana pia last year.
Kwa hivyo unajipata kwamba hakuna mahali unaweza enda.
Hakuna mahali mimi naweza enda. Sasa ndio nilikuwa nataka tu nimwombe msamaha kama nilimkosea hiyo kumwachia mtoto hiyo vyote na mimi nirudi. Juu mimi asubuhi nimempigia simu ilikuwa inaingia tu.
Ikiwa ulikuwa umempigia asubuhi na ikaingia na sasa hivi ashiki simu yetu, hiyo ni ishara kwamba huenda labda atake kuzungumza. Kwa hivyo Sharon, itabidi nipatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri eh? Kwa sababu najua kwamba kuna mashabiki ambao wamesikiza hii story yako kuanzia mwanzo hadi mwisho. Pole hatujaweza kumpata Koech, lakini kuna wanajambo ambao wanaweza kupatia usaidizi eh?
Lakini hata hivyo Gidi, huyu pia kuna vitu anamchochea. Unajua sasa mimi naona kuna pesa yenye amepata hii mwaka alichukuanga za loan za bank. Sasa kuna venye mtu kukaa kwa kampuni sana, kampuni inakupanga pesa. Sasa hiyo wanampenda tu kwa sababu ako na pesa, ndio kwa maana hata hawataki nirudi huko hivi.
Oh, unashuku kwamba ndugu yake wanampenda kwa sababu kuna pesa amepata, amechukua mkopo.
Sasa si wanamuona sasa hivi ako na vijipesa, sasa wanamweka tu karibu, lakini akiishiwa si hivyo tu wanamtupilia mbali. Unajua hawana baba, hawana mama. Sasa ni ndugu yake na yeye na mdogo wake. Naona mtoto yeyote wa kike mwenye zaita kama shemeji mdogo, yaani mwanamke, mwanaume. Na huyo mdogo hakuna venye anaweza nisaidia juu pia ako shule. Sasa ni yeye tu na ndugu yake, na watu wanatumia mihadarati.
We. Okay, haya, ikiwa labda ametune in Radio Jambo Patanisho, ni nini ungependa kumwambia tafadhali? Hebu mwambie kabla tupatie na Jambo nafasi pia kuzungumza.
Mimi ningeweza tu penda kumwambia mahali popote alipo, kama ananisikia, ajue mimi kama yeye alinikosea nimemsamehe, na pia naomba pia nisamehe kwa sababu sisi wote hatuko kamilifu, na pia ningependa tu kurudi kwangu na tuendelee na maisha. Najua mimi nampenda sana na mtoto wangu.
Okay. Haya, asante sana Sharon na pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia. Wacha tupatie wanajambo nafasi waweze kupatia ushauri eh?
Sawa.
Haya, asante sana na uwe na siku njema. Wanadada huwa wanapitia mambo mengi sana, msikilizaji. Hebu tusikie sauti yako ikiwa wewe pia umewahi kupitia masaibu kama hayo na labda ungependa kutueleza yako ilikuwa vipi, vile uliweza kujinasua. Tafadhali tupigie simu kwa nambari ya 020 44 45 97.